Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Uchebe. Alikuwa na conference siku ya jana maeneo ya Sinza na akazungumza vitu vingi sana, na katika vitu ambavyo amezungumza bwana ni kwamba amezungumzia vitu ambavyo vimemake headline siku ya leo huko mitandaoni. Yani ukipita Instagram ni kwamba utakutana na habari nyingi sana na video ambazo zimetapakaa zikiwa zinamuonyesha Uchebe baada ya kupata dili hilo. Amepata kuna kitu yani na project yake ambayo inakuja hivi karibuni, lakini katika hiyo project ni kwamba amezungumza na ametamani kushirikiana na baadhi ya watu. Sasa majina ya watu ambao amewataja kwamba anataka kushirikiana nao ndiyo yamekuja kuzua huu mjadala mzito huko mitandaoni. Kwa mfano ni kwamba Uchebe alisikika akiwa anasema kwamba anataka aje kufanya kazi, yani sasa hivi karibuni kuna project yake ya movie, na katika movie hii bwana anashirikiana na mwanamama ambaye yuko katika tasnia ya movie kwa muda mrefu, lakini alikuwa katika tasnia ya movie upande wa comedy, anafahamika kwa jina la Shaboko. Sasa yeye kitu ambacho amezungumza ni kwamba amedai kwamba anataka kufanya hiyo kazi, lakini still anataka hiyo kazi ni kwamba of course anashirikiana na Shaboko, lakini kuna majina matatu ya watu ambao wamependekeza kwamba anataka kufanya nao kazi. Ambapo hapo akataja la kwanza kabisa amependekeza anataka kufanya kazi katika hiyo movie yao ambayo anafanya na Shaboko, lakini pia vile vile anataka awepo Chibaba, awepo Baba Levo na pia bila kusahau awepo Shilole. Sasa hapo katika Shilole ndipo mjadala ulipokuja mkubwa zaidi, kwa sababu tunafahamu kwamba Uchebe na Shilole bwana waliachana muda kidogo, lakini katika kuachana kwao imekuwa hawakuachana ile kwa heri, hapana, wameachana kwa varangati kidogo kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kilinyanyua hisia za watu wengi sana baada ya Uchebe inadaiwa kwamba alikuwa akimpiga Shilole, kitu ambacho watu hawakukipenda, na Shilole alivumilia kwa muda mrefu inasemekana, lakini mwisho wa siku akaamua avujishe picha akiwa anaonekana kwamba amepigwa na kuumizwa maeneo ya sura, na kitu ambacho kiukweli watu wengi sana kiukweli kiliwagusa, na Shilole ndipo hapo akasitisha mahusiano kati yake yeye na Uchebe. Kwa hiyo mahusiano yake yeye na Uchebe yakaishia hapo, na baada ya hayo yote ni kwamba mpaka hii leo Shilole na Uchebe hawana mahusiano ya karibu. Tunaona kwamba hawako karibu kabisa, na sasa hivi Shilole amesha move on, yuko na jamaa anafahamika kwa jina la Rome 3D ambaye ni mpiga picha, ndiye huyo bebe mpya wa Shilole, ambapo inasemekana kwamba Shilole bwana ana ujauzito wa Rome 3D na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ukiachana na hayo yote, pia vile vile ni kwamba Shilole bwana kuhusiana na Uchebe hataki kabisa kuzungumzia, yani kwa muda mrefu sana amekuwa akikwepa kabisa kuzungumzia issue za Uchebe, na Uchebe yeye pia hajaonekana akimove on, tumeona tu akiwa na mahusiano ya hapa na pale, lakini bado anajulikana kwamba permanently ana date na nani. So siku ya jana baada ya Uchebe kupata nafasi hiyo kufanya mazungumzo na waandishi wa habari, ni kwamba Uchebe bwana akaongea kwamba sababu ambayo imemfanya yeye achague hao watu watatu Chibaba, Baba Levo pamoja na Shilole, akagusia kwamba kwa upande wa Shilole ni kwamba ni mtu ambaye yeye anamkubali sana na anamshukuru sana, kwa sababu bila ya Shilole yeye asingekuwepo pale. Ni Shilole amembrand Uchebe, amempa fame, yani amempa umaarufu, kitu ambacho kinamfanya Uchebe mpaka leo hii watu wanamtafuta, wanataka kufanya naye kazi kama hivi project za movie na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Uchebe. Lakini pia vile vile Uchebe amedai kwamba sababu nyingine ambayo imemfanya yeye kuwa na Shilole, kumuhitaji Shilole awepo katika hiyo movie yake yeye pamoja na Shaboko, ni kwamba amedai kwamba Shilole anafahamu kwamba Shilole ana uwezo au ana kipaji cha kufanya movie. Yani Shilole alikuwa bongo movie kwa muda mrefu sana, so moja kwa moja Uchebe ameamua kumchagua Shilole pia awepo kwa sababu hiyo. So hizo ndio sababu ambazo amezungumza Uchebe. Lakini sasa kitu ambacho kimekuja ku make headline zaidi ni kuhusiana na yeye mwenyewe alivyokuja kugusia kwenye hizo hizo mada za Shilole mwishoni huko bwana, akaja akasema kwamba Mwishoni huko akaja akasema kwamba Uchebe akaja akasema kwamba yeye sio kama Makonde. Hapo ndipo balaa likatibuka upya aliposema kwamba yeye sio kama Makonde, yani hawezi akamdharau, hawezi akaleta nongwa kwa mtu ambaye amemtoa. Sasa hiyo ya kusema kwamba yeye sio kama Makonde, moja kwa moja watu wakawa wamesha notice kwamba hilo ni dongo kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize ndo Makonde, na watu wanadai kwamba alitolewa na Diamond, lakini kwa namna moja au nyingine hakuna mahusiano mazuri kati yake na Diamond tokea walivyoacha kufanya kazi pamoja. So the same thing applies pia kwa Uchebe, amedai kwamba yeye sio kama Makonde, kwa hiyo ilikuwa ni moja kwa moja dongo kwa Harmonize. Sasa huko mitandaoni bwana, mambo yamekuwa mazito kweli kweli, watu wamezungumza sana kuhusiana na hii issue, ambapo hilo neno bwana ndilo lililokuja kuzua mjadala mzito huko mitandaoni. Hebu msikilize hapa Uchebe mwenyewe akizungumza.
Sio kama Makonde kwamba mtu aliyenitoa naanza kumsema vibaya, siwezi katika maisha yangu. Yaani ni hivyo yani.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Uchebe amekisema kwamba yeye sio kama Makonde na mtu aliyemtoa hawezi akamzungumza vibaya katika maisha yake. Sasa kuna mtu hapa ameposti hiyo, Mfungwa Koda amesema kwamba kaposti hiyo video alafu akasema kwamba kwani sisi wa Makonde ndo tuko hivyo, ameuliza hivyo. Lakini kuna page nyingine nayo pia imeposti kuhusiana na hiyo issue, akasema kwamba kiukweli hayo ni maoni ya Uchebe na anatafuta ugomvi na Harmonize. Lakini pia vile vile kuna rais wa Insta yeye amepost akasema kwamba kwa hiyo hiki ndicho kilichomfanya awaite waandishi wa habari au maana Jide alisema wanaume wako kama mabinti. Bwana, hayo ndio mambo huko yaliyoibuka huko mitandaoni. Lakini pia kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Uchebe, kwani huyu Uchebe press yake ilikuwa inahusu nini? Watu wameshindwa kuelewa ni press yake ilikuwa inahusu nini, alikuwa tu anaongea vitu randomly. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Chikuma Story na yeye pia ameposti hiyo akasema kwamba bwana, sasa najiuliza Makonde hapa anahusika vipi? Bwana, so hatujajua kwamba kwa nini Uchebe yeye amekuja amemgusia Makonde Harmonize, amehusika husika vipi katika press yake, au ndio vile alikuwa anatafuta stunt ili mradi tu interview yake na waandishi wa habari au press ambayo alifanya na waandishi wa habari ipate kwenda viral, watu waweze kuizungumzia, akaona bora agusie kidogo hiyo issue ya Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, mambo yamelipuka kweli kweli, mambo yamekuwa ni ya moto haswa, yani ni balaa zito kwa namna moja au nyingine. Lakini still all in all, hicho ndio kitu ambacho kimehappen na maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Watu wengi sana kiukweli wanaonekana kama vile hawajapendezwa na kitu ambacho amekizungumza Uchebe. Kuna watu ambao hawajapendezwa na kitu ambacho amekizungumza Uchebe. Kuna mtu hapa amesema kwamba huyu hapa Abdul 2 underscore amesema kwamba bwana huyu jamaa hana content, ndio nilichokiona. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Ndoana 90 amesema kwamba bwana huyu bwana ana sura mbaya kama ya kwangu. Muno 3516 amesema kwamba sasa Makonde anahusika vipi? Huyu jamaa ni kiazi nini? Kuna mtu mwingine hapa amekuja ametukana sana afa akasema kiukweli huyu jamaa ana matatizo ya akili. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Ramadhan Holds amesema kwamba bwana ujue Konde anaumiza vichwa watu wengi sana hapa mjini. So hayo ndiyo maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na kufuatia na hii issue ya Uchebe kumgusia Harmonize katika issue yake ambayo alikuwa anafanya press pale Sinza kuhusiana na project ambayo anataka kufanya hivi karibuni. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.